Haya, karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV tuweze kutazama taarifa mbalimbali, lakini kubwa zaidi ambalo limetawala ama niseme umekuwa ni mjadala ni kuhusiana na tukio ambalo amelifanya Lamine Moro. Utamsikia hapa Hassani Bumbuli ambaye ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye kikosi cha Yanga alizungumza mara baada ya mchezo siku ya jana kuweza kumalizika na kuelezea lile tukio jinsi ambavyo lilikuwa na kile ambacho kiliweza kuweza kutokea, japokuwa yeye anasema kwamba ni kasi ya mchezo kwa jinsi ambavyo ilikuwa na kupaniki na nini, lakini pia utamsikia kocha wa kikosi cha JKT na yeye ambavyo ameweza kuweza kulipokea swala hilo ama kile ambacho kiliweza kuweza kujitokeza, lakini pia yapo mengi ya kuweza kufahamu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe. Taarifa zote tayari zina blue tick, manake zimethibitishwa kuweza kukufikia popote pale utakapokuwepo. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, nikwambie fanya hivyo, lakini asante kwa wewe ambaye ulishakwisha kufanya hivyo na unaendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Twitter pamoja na Instagram ya kwangu mimi unaweza kuweza kunifuata na tumia jina moja tu la Realboy Eva, andika hivi REALBOYEVA Eva, Kiswahili itakuwa ni freshi zaidi. Tazame taarifa mbalimbali na tuangazie mchezo ambao uliweza kuweza kuchezwa siku ya jana ambako Yanga walikuwa wageni mbele ya kikosi cha JKT Tanzania ambacho sasa hivi makao makuu yao wameyaweka pale jijini Dodoma, katika mchezo huu ambao uliweza kuweza kumalizika kwa timu zote mbili kuweza kugawana alama, kwa maana ya kila timu iliweza kuondoka na alama moja kwa JKT, lakini pia alama moja kwa Yanga. Lakini pia mchezo huu ambao uliweza kujitokeza na baadhi ya matukio ambayo kidogo hayakuwa yakiungwana sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu, ama si matukio ya kiungwana na yanapigwa vita sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Hassani Bumbuli ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye kikosi cha Yanga, ameweza kuweza kuelezea kwa jinsi ambavyo tukio lilivyokuwa na ambavyo mambo yaliweza kuweza kuonekana, na baadaye Lamine Moro akaweza kuweza kupewa kadi nyekundu ama aliweza kuweza kutolewa nje kwa kadi nyekundu baada ya kumfanyia madhambi mchezaji wa JKT Tanzania, namzungumzia Mwinyi Kazimoto. Pengine Bumbuli, hebu zungumza na wananchi kile ambacho kiliweza kuweza kujitokeza.
Mchezo ulikuwa mzuri ukiondoa hizi vurugu mechi za dakika za mwishoni, lakini mechi ilikuwa nzuri sana kwa kweli. Vijana wamejituma, niwapongeze sana vijana wetu wa Yanga ambao kwa kweli wamefanya kazi kubwa. Unajua tumetoka Shinyanga na kuja hapa, mechi zote mbili tumekusanya pointi 4, sio mbaya sana. Wamejituma na niwapongeze sana, wamefanya kazi nzuri. Haikuwa mechi rahisi, tunafahamu kwamba JKT ilikuwa ni timu nzuri sana, ni timu bora. Ukiangalia kwa takwimu katika msimu huu JKT wamekuwa wako vizuri sana, lakini sisi tunasema tumewakosa kidogo, tunasonga mbele kwenda kuangalia mechi inayofuata dhidi ya Azam.
Mkicheza michezo ya ugenini mkiondoka na alama 4, tatu mkizipata dhidi ya Mwadui na moja dhidi ya JKT Tanzania. Sasa mnakwenda kukabili Azam. Nadhani kikosi kimeshika kasi kwenda kukutana katika mchezo mkali dhidi ya Azam ambaye wanaonekana kama moja wa wapinzani wenu wakubwa katika upinzani katika nafasi za juu za ligi Vodacom.
Kwa Tanzania sisi ni wapinzani wa kila timu yani, ndio maana unaona kila mechi yetu sisi watu wanacheza kwa nguvu sana. Tunajua Azam ni timu nzuri, lakini vijana wameshashika kasi kama unavyoona. Kidogo tu kama unaona mpira hauchezeki vizuri uwanjani, lakini tuko kwenye uwanja mzuri wa Taifa, nadhani mpira utakuwa mzuri sana, na kama unakumbuka hata lile goli walitufunga Azam kwenye mechi ya kwanza, huwezi ukasema kwamba Azam walituzidi kimpira. Tulijifunga wenyewe na ilikuwa ni bahati mbaya, lakini tunakwenda sasa kurekebisha makosa kuhakikisha kwamba hii pointi moja tulio drop hapa tunachukua pointi 3 kule kwa Azam ili tuweze kusonga mbele zaidi.
Mwenzangu studio aliniuliza tukio ambalo limepelekea Lamine Moro na Mwinyi Kazimoto wakapewa kadi nyekundu. Wewe kwa jicho lako kama mmoja wa viongozi wa Yanga unalizungumziaje tukio lile?
Kuna mambo yanatokea uwanjani wakati mwingine huwezi ukacomment wewe ambaye uko nje na hukuwa na moto na hukuona labda nini kimetokea pale wakati ule kwa rabsha rabsha ile, lakini unaweza kuona kwamba kuna mtu alienda akamsukuma mwingine akampiga ngumi na huyo akaja amepanic. Kwa hiyo vitu kama hivyo huwezi ukasema lilikuwa baya au zuri, lakini si la kiwana michezo kwa wote wawili. Yule alioanza kumkanyaga Papisi Boma na pale chini, lakini yule aliyomsukuma Faisal Salum na hata alivyofanya Lamine Moro pia.
Mchezo ulikuwa mzuri ukiondoa hizi vurugu ambazo ziliweza kuweza kujitokeza mwisho. Kauli ambayo alianza nayo kuweza kuizungumza Hassani Bumbuli, lakini tutafahamu sasa baada ya hiki ambacho kimeweza kuweza kujitokeza ama tukio ambalo liliweza kuweza kujitokeza katika mchezo huu. Tunafahamu matukio mbalimbali yamekuwa yakichukuliwa hatua ama zimekuwa zikichukuliwa hatua dhidi ya mtu ambaye ataonekana kwamba ameonyesha utovu wa nidhamu, pengine kufanya tukio ambalo si la kiungwana, na wakati mwingine hata bodi ya ligi imekuwa mstari wa mbele kabisa kuweza kuhakikisha kwamba pengine mchezaji huyo anapewa adhabu ama anasimamishwa, lakini pia ikiwemo kuweza kuitwa na kuweza kupewa onyo juu ya matukio ama juu ya tukio ambalo mchezaji huyo aliweza kuweza kulifanya. Sasa tutafahamu pengine kwenye taarifa ambazo zitaendelea kuweza kufikia hapa Voice Kitaa TV kwamba uongozi wa Yanga sasa wamechukua hatua gani kabla ya bodi ya ligi ama wasimamizi wa ligi hawajachukua hatua kuhusiana na tukio ambalo liliweza kuweza kujitokeza. Kupigana nafikiri kwenye kanuni haielekezi hivyo, na kanuni inakataza kwamba kupiga au kupigana adhabu yake ni kuweza kutolewa nje kwa kadi nyekundu. Kwa hiyo Lamine Moro aliweza kukutana na hiyo kwa mujibu wa kanuni za mpira wa miguu. Sasa baada ya kuweza kusikia kwa Yanga, lakini pia tupate nafasi ya kuweza kusikia kutoka kwa kocha mkuu wa kikosi hicho cha JKT Tanzania ambaye pia na yeye aliweza kuweza kuzungumza jambo kuhusiana na kile ambacho kimetokea, na yeye anapingana na jambo ama tukio ambalo liliweza kuweza kujitokeza.
Tunatakiwa tusivione kwao, tujifunze na mambo mengi kutoka kwao. Lakini tunashangaza hali kama hii bado haijaenda vizuri. Discipline kwa kweli haikuwa nzuri, lakini na mimi pia mwalaumu vijana wangu kwa nini katika hali ile wameweza kuingia, lakini ndio hali ya mchezo. Unajua pressure ya mchezo inaweza ikawa inaingia kila mchezaji na jasho lake inapokuwa. Kwa hivyo siwezi kuwalaumu sana, ni sehemu ya mchezo vile vile.
Katika kipindi cha kwanza nadhani hamkutumia nafasi nzuri ambazo alizipata nyingi pengine kwa kipindi cha pili.
Kwa kweli ni kweli hatukutumia nafasi nyingi, lakini nafasi tuliyopata pia sio mbaya, kwa sababu unatakiwa mechi moja ina sehemu mbili. Kwa hiyo tumefanya kazi kuweza kupata goli moja, lakini tumetokea bahati mbaya kuwa wameturejeshea, lakini tumefanya kazi kwa sababu ndio malengo yetu. Tunataka kwanza tuanze kipindi cha kwanza tuweze kuscore na tumeweza hilo.
Jumla mchezo unautathmini vipi?
Na mchezo ulikuwa mzuri kwa timu zote mbili, nawapongeza Yanga kwa sababu wamecheza vizuri na nawapongeza vijana wangu wamezidi kupambana, wamefuata maelekezo vizuri. Kwa hivyo hii ni hali ya mchezo tu, na nawaambia tu washabiki wa mji wa Dodoma wasivunjike moyo, waendelee kuisupport klabu yao. Kila siku zikienda ndio timu inazidi kuwa hali nzuri kabisa.
Ni kocha wa kikosi cha JKT Tanzania. Umemsikia hapo pia kwa uzuri zaidi akizungumza kwa jinsi ambavyo pia aliweza kuweza kuliona tukio lile, na anasema kwamba si tukio la kiungwana. Yanga ni klabu kubwa, ina wachezaji wakubwa, kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanatamani kuweza kujifunza kutoka kwao, ama Yanga ni kioo ambacho wengine wanajitazama hapo. Kwa hiyo kwa matukio ambayo yameweza kuweza kujitokeza, matukio ambayo yaliweza kujitokeza, amesema kwamba hakupendezwa nalo na halikuwa pia tukio la kiungwana kabisa, hasa kwenye mchezo wa soka ambao siku zote unaambiwa kwamba ni mchezo wa kiungwana. Sasa uungwana ukikosekana, maanake ni kwamba inakuwa ni kitu kingine kabisa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo imekuwa, na yeye jinsi ambavyo ameweza kuweza kuzungumza kwamba hajapendezwa na tukio ambalo amelifanya mchezaji wa Yanga, na mzungumzia Lamine Moro. Sasa cha msingi na kikubwa ni kwamba tutafahamu kama Yanga Kuna hatua zote wataweza kuweza kuzichukua. Sasa ili kuweza kufahamu hili, ni kusihi tu uendelee kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapo Voice Kitaa TV, kwa sababu ninaamini kabisa kwamba hata wao Yanga japokuwa ni mchezaji wao ambaye ameonekana kuonyesha utovu wa nidhamu, lazima watazungumza jambo ama watazungumzia kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuweza kujitokeza katika mchezo huo, na kama ni adhabu wao kama klabu pia ni ipi ambayo watampatia mchezaji wao, tena beki ambaye ni wa kutumainiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, namzungumzia Lamine Moro. Wewe mtazamo wako ni upi au na maoni gani kuhusiana na hiki ama na yale ambayo yameweza kuweza kujitokeza kwenye mchezo uliopita? Sasa hivi kwa matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata jana, wameongeza alama moja kutoka kwenye zile 54 walizokuwa nazo. Sasa wana alama 55 kibindoni, na nafikiri wameendelea kuweza kusalia katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwenye taarifa zetu pia nitakuja nikukumbushe hapa kwa jinsi ambavyo msimamo unaonekana ama msimamo unasomekaje baada ya mchezo wa siku ya jana, lakini pia ratiba ipoje, Yanga anaelekea kuweza kucheza na nani ama mchezo unaofuata wa Yanga. Yote hayo utayafahamu kupitia hapa Voice Kitaa TV, lakini kubwa na la muhimu, usikae mbali na Voice Kitaa TV kwa sababu nafahamu na ina imani kubwa Yanga watatolea tamko kuhusiana na kile ambacho wamekifanya Lamine Moro. Nikutakia wakati mwema, nikukumbushe pia jiunge kwa kusubscribe.
Wape salamu.